Klabu ya Bandari, washindi wa ngao ya GoTV mwaka wa 2015, ambapo pia walimaliza katika mabano ya timu nne bora katika ligi kuu, wamekuwa na msururu wa matukio duni msimu huu. Na licha aliyekuwa kocha bora mwaka jana na klabu ya mabingwa watetezi Tusker Paul Nkata kumrithi Twahir Muhidin, mambo hayajakuwa shwari. Kisa na maana, huyu hapa mhariri wa michezo Hassan Juma na taarifa kamili.
Tulikuwa tunacheza mchezo mzuri sana, lakini matokeo ikawa hayaridhishi. Ikawa tunaulizana yani wasimamizi, ni nini hichi kinachoendelea, kwa sababu hakieleweki.
Hali si hali tena katika klabu ya Bandari. Licha ya ufadhili mkubwa kutoka kwa halmashauri ya Bandari, matokeo katu hayajaegemea. Kisa na maana,
Mbali na fikra za kibinadamu, jinsi tunavyocheza na tunavyofika golini, lakini hatufungi. Unakuta tunaingia mpaka ndani ya tunasema miguu sita, lakini bado mtu goli hamna, goalkeeper ametoka, mtu amebaki na neti. Kama mechi moja hapa nakumbuka tulicheza ni Mathare au timu nyingine, ikawa Agwanda alipata nafasi ndani ya mguu sita, goalkeeper hayuko. Kitu cha kushangaza ni mpira ulitoka, tulishangaa sote.
Ndio tukajaribu kusema wacha tuombe Mungu tuone kuna shida gani. Na kwa bahati nzuri tukapata kuna watu wamefanya ufisadi na ushirikina, na ikadhihirika kwamba kweli kuna ushirikina.
Maeneo mengine huenda wakachukulia masuala ya uchawi kwa wepesi, lakini pwani la hasha. Na huku timu hii ikikodolea macho shoka la mchujo, lisilobidi hutendwa.
Imetolewa vitu chini ya ardhi hapa hata vinashangaza. Nini, kuna mapembe sijui ndani mna vijikaratasi, mna majina ya timu, wachezaji na wasimamizi wote yamo ndani.
Licha ya kujaribu kujikwamua kutoka katika minyororo ya Dumba, Bandari bado hajapata afueni. Wapo katika nafasi ya 11, alama 6 tu mbele ya shoka la mchujo. Majeraha na ratiba nzito sasa imelaumiwa kama sababu ya masaibu yao.
Tunacheza games za karibu hapa na hapa ambazo zinatuacha tunasafiri kutoka hapa mpaka Kisumu, Kakamega, Webuye, na game huwa ziko karibu.
Bandari itakuwa kwao nyumbani dhidi ya mabingwa wa mwaka 2009 wa ligi kuu Sofapaka, huku wakitumai kwamba mambo yatakuwa nywee hadi mwisho wa msimu. Hassan Juma, KTN Michezo.